Asante sana. Tumekuwa hapa Uhuru Hoteli, tumekuwa na kikao cha uongozi wa dayosisi na madaktari viongozi wa hospitali zetu tatu, hospitali ya Karatu, hospitali ya Machame, hospitali ya Marangu, katika kuzungumzia juu ya hali ya hospitali zetu, kuzungumzia na kukumbushana umuhimu wa kuboresha huduma kwa kuinua kiwango cha hospitali hizi. Vile vile katika kikao chetu hapa tumekutana na madaktari bingwa wa fani mbalimbali sasa watatumika katika hospitali zetu au wanatumika katika hospitali zetu. Kwa hiyo tumewapongeza, lakini pia tukawakumbusha kwamba wanalo jukumu kubwa baada ya kupokea mafunzo haya na sasa wanakuwa madaktari bingwa, kuwakumbusha kwamba huduma yao katika hospitali zetu ni muhimu sana katika kuwahudumia watu ambao vinginevyo wanalazimika kutembea umbali mrefu sana kwenda kupokea huduma ya kibingwa ya matibabu ya kibingwa. Kwa ajili hiyo tunatarajia kwamba uwepo wao katika hospitali zetu hizi utasogeza huduma ya kibingwa kwa wananchi. Maanake hospitali zetu nyingi hizi ziko vijijini. Mpango mkakati wetu kama dayosisi mojawapo ni kuinua kiwango cha ubora wa huduma za kijamii na hususan huduma za afya. Kukumbushana madaktari viongozi kujua kwamba nini kifanyike katika kuboresha hali ya hospitali zetu, kuinua hali ya hospitali zetu, lakini pia kuwapokea rasmi hawa madaktari bingwa ambao tumewasomesha na wamekubali, wamehitimu, na hawa wanarudi wako katika hospitali hizi sasa ili kuinua ubora wa huduma zinazotolewa pale na kiwango cha huduma zinazotolewa pale. Kwa hiyo kwa kweli sisi kama dayosisi tunaona pia kwa namna hii tunaendelea kutoa mchango wetu katika huduma za afya, Na nipende kuwaambia tu wale ambao wako maeneo ya madayosisi yetu yanayozunguka madayosisi yetu wajue sasa kwamba huduma hizi za madaktari bingwa zinapatikana katika hospitali hizo, na tunao sio wanaofika tu mara moja kwa wiki kama tulivyozoea sasa kutoka labda hospitali yetu ya KCMC, lakini sasa kwa baadhi ya magonjwa tunao madaktari bingwa wa kudumu katika hospitali zetu na ambao ni waajiriwa wa kanisa au hospitali za kanisa, na tutaendelea kuwasomesha madaktari wengine katika fani nyinginezo ili waweze nao kupata kuhitimu.
Naitwa Joshua Patrick Ndaga, ni katibu wa idara ya afya katika Dayosisi ya Kaskazini ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Leo tumekuwa na kikao ambacho Mheshimiwa Baba Askofu amekutana na madaktari bingwa ambao wamehitimu hivi karibuni pamoja na madaktari viongozi wa hospitali zetu tatu za Dayosisi. Kwa hiyo ni hospitali ya Machame, hospitali ya Marangu na hospitali ya Karatu. Lengo la kukutana nao pamoja na kuwapa pongezi kwa jitihada kubwa ambazo wamezifanya hata kufikia level ya kuwa madaktari bingwa katika fani ya upasuaji wa mifupa, upasuaji mkubwa, katika ubingwa wa magonjwa ya kina mama na uzazi. Tumekuwa pia na lengo la utekelezaji wa mpango mkakati wa Dayosisi ambayo utekelezaji wake kupitia uwepo wa hawa madaktari bingwa sasa tunaenda kuimarisha na kuwezesha sasa utekelezaji wenye ufanisi wa kipaumbele namba 4 cha utoaji huduma bora na zenye usawa kwa watu wote katika dayosisi yetu. Lakini pia tuko katika harakati za kufanya maboresho ya utoaji wa huduma katika hospitali zetu ili ziweze kutoa huduma bora zenye uhakika na faida kwa wanadayosisi na watu wote watakaopata huduma katika hospitali zetu. Katika kikao hiki ambacho Mheshimiwa Baba Askofu amepata nafasi ya kuzungumza kwa kina na watendaji hawa kwa niaba ya watumishi wengine walioko katika hospitali zote, basi tumetoka na maazimio ambayo yanaenda sasa kutuimarisha na kuboresha huduma katika hospitali zetu. Moja ya maazimio hayo imekuwa ni kuhakikisha sasa tunatoa huduma ambazo zitakuwa zinafuata mfumo wa kisasa wa sasa hivi kwa kuwa na mifumo ya uendeshaji iliyo imara yenye kuhakikisha kwamba huduma zinakuwa bora, lakini pia zenye kuhakikisha kwamba tunakuwa na mapato yatakayotufanya kuendesha huduma zetu katika hospitali zetu kwa uendelevu wenye lengo la kuongeza ufanisi mzuri na huduma bora kwa mteja. Lakini pamoja na hayo, tumekuwa pia na azimio la kutoa hamasa na kuboresha ustawi wa watumishi wote katika hospitali zetu na vituo vingine vya dayosisi vinavyotoa huduma za afya. Asante.